Bana, hapo unaponiona saizi na kibegi fulani hivi cha kishua cha kinyamwezi cha kibaharia. Hii yote ni kwa sababu ya tukio moja tu ambalo linamhusu Ibraah kutokea Konde Gang. Au sio bana, hapa tulipo tupo katika makao makuu ya hiyo jeshi ambayo inatokea kusini mwa Tanzania. Leo ni siku ambayo tunaelekea kule kusini Mtwara kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona kwa ajili ya kesho, kwa ajili ya show ambayo inafanyika kesho pale siku ya Ibraah, show ya Nangwanda Mtwara. H Baba ni moja kati ya watu ambao wanaunganisha huu msafara, wanaujaza uzito wa hali ya juu. Yuko hapa kwenye pool table hapa, anacheza pool table hapa H Baba. Baba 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 baba.
Yeah, alhamdulillah, namshukuru Mungu. Leo tupo na Global TV ndio habari ya mjini. Kwa hiyo safari yetu itakuwa iko poa, yani kwa sababu najua jambo zuri ni kwenye uzuri na mazuri kwenye mazuri yake. Kwa mimi na imani tutaenjoy kwa sababu swala ni kwamba leo ni sikukuu ya Ibraah, ni sherehe ya wanamtwara kwa watu wote.
Tuongelee maandalizi na tukio kubwa ambalo tunaenda kulifanya kule Mtwara. Niambie umejipangaje upande wako wewe kama H Baba?
Mimi niko poa kwa sababu mimi sina jambo dogo. Mimi kila siku kwangu sina jambo dogo wala sina shughuli ndogo. Na ndio maana huwa nawaambia kila siku kwamba hata wale ambao wanaishi kwenye uchawa wanatakiwa wajifunze kuwa mwanamuziki ni yupi na chawa ni yupi, kwa sababu unajua usipitilize mipaka yako. Yaani simama kwenye misimamo yako, simamia kwenye ukweli. Usisimame kwenye kuburuzwa, usisimame kwa kumfurahisha bosi wako. Mimi sipo kwenye kumfurahisha bosi wangu, mimi nipo kwenye kuitetea sanaa ya Tanzania ili wasanii wengi wawepo na wafanye kazi vizuri, sio kumuonea mtu. Sitaki uonevu. Wasukuma huwa tuko tumenyooka hivi, hatupendagi uonevu. Kwa watu wasijue akahisi labda ndio mimi watu sijui anaambia mimi siwezi kuwa chawa. Kwa sababu mimi ni H Baba, siwezi nikawa chawa. Machawa wanajulikana, hata juzi tu wametajwa na meneja wao mwenyewe kawataja machawa wake. Kwa mimi siwezi kuwa chawa kwa sababu mimi natetea sanaa ya Tanzania, natetea sanaa ya Bongo. Nataka watu wasionewe na nataka vijana wasionewe, sababu vijana ndio taifa la kesho. Unapomuonea leo kijana mwenzio, unategemea nini? Kwa mimi huwa napenda haki bini haki, yani watu wafanye kazi kwa kusaidiana, wasapotiane, sio mabifu. Mtu huyu anajifanya yeye mkubwa kuliko wengine, yani kujifanya yeye ndiye anakulaga chips kuku, wengine hawezi kula chips kuku. No. Usihisi wewe ushafika pale ambapo wengine hawawezi wakafika. Wenzio walishafika siku nyingi na wana enjoy life yao mpaka sasa hivi. Kwa jifunze kupitia kaka zako waliokutangulia. Kwa hiyo watu wajifunze kwamba unapokuwa msanii unatakiwa uweje na ujisimamie vipi na uwe mkweli, usijifiche. Kama dogo zako wanakosea waambie. Kwa hiyo mimi nawaambia kwamba sasa hivi ni zamu ya Ibraah, tunaenda Mtwara na Nangwanda Sijaona, ndio habari ya mjini. Yeah.
Tuongelee kidogo maneno ambayo aliyatoa Harmonize juzi baada ya kuwasili airport siku mbili tatu za nyuma hapo, maanisha wiki iliyopita. Tuongelee ile speech yake yote kwa ujumla. Ni maneno ambayo ama ni issue ambayo ulikuwa unaifahamu kama mwanafamilia wa Konde Gang kabla haijatamkwa, ama ulikuwa ufahamu wewe mwenyewe, ulikuwa surprised?
No, hilo mimi siwezi kuzungumzia kwa sababu yeye mwenyewe kaishazungumza. Yaani mimi mambo ya Harmonize akishazungumza yeye ni yeye kazungumza yeye kama yeye Harmonize. Mimi huko nakuwa sihusiki. Mimi nipo kwenye mtu anapotaka kumuonea msanii yoyote, mimi ndo nahusika. Hapo tutanilaumu. Kwa alichozungumza yeye yuko sawa na yuko sahihi, kwa sababu imefikia hatua ameamua kuzungumza. Kakaa na kile kitu kwa muda mrefu. Hata kama nyinyi wa Tanzania, wana Afrika, wana dunia nzima, worldwide, lazima mjue mtu kakaa na hicho kitu miaka mitatu. Hakuna binadamu wa hivyo. Inabidi apongezwe kwa sababu kuvumilia kukaa miaka mitatu una kitu moyoni, ogopa sana hicho kitu. Kwa kaja kuongea, kiukweli watu wamejua ukweli ni upi. Wakati mimi nilivyokuwa nikipigania haki zake, nikipigania uonevu anaofanyiwa, watu wengi walikuwa wanielewi. Wanaleta utimu kwenye maisha ya watu, wanaleta utimu kwenye maisha ya kijana, wanaleta utimu kwenye uonevu wa kijana, unaleta utimu kwenye unyanyasaji wa kijana, unaleta utimu kwenye kunyanyasa ndoto za kijana. Huo ni ujinga na ni upumbavu. Tusichekee vitu ambavyo havina maana. Yaani tusicheke na mtu ambaye anaharibu sanaa afu nyinyi mnahisi ndio anaendeleza sanaa. Huko ni kuharibu sanaa. Kukomoana ni kuharibu sanaa. Usiseme unasaidia watu kumbe unakomoa watu. Sasa unamsaidia nani kama unakomoa watu? Haya, mimi sikuzungumza, mimi kazungumza yeye mwenyewe. Kila mtu kajisikia vibaya sababu wengi walikuwa hawajui. Hebu wewe nikuulize tu kwa mfano. Kwenye 100% Mtu anachukua 60%, mtu anachukua 40. Alafu kwenye 40 bado kumbuka mtu anakuwa na dancers. Kwenye hiyo 40 inabidi yeye tena ajigharamie mavazi tena ya dancers tena, na yeye avae tena.
Kuna baadhi ya watu wakatoa maoni kwamba Harmonize wakati anausaini ule mkataba aliuona na alishapewa mkataba aende akakae nao au dadavue aoneshe kama.
Aliongea hata usihangaike, aliongea yule ni mpumbavu, hana akili. Nimeshagambia yule akili zake sio nzuri. Mimi nakwambia kila siku. Kwanza muulize alishatoa hit gani ya mziki mpaka watu wakamjua. Ndio ujue sio mwanamuziki. Uulize alishatoa hit gani kabla yeye kwenda pale mpaka watu wakamjua. Awaambie wa Tanzania nitoa hit hii hapa. Alihit lini? Nani anamjua? Alishafanya lipi kwenye nchi hii yani mpaka watu wakasema huyu ni fulani, sisi tunamjua zaidi ya uchawa. Kuna vitu anaongea kumfurahisha bosi wake. Aongei kwenye ile kusimamia sanaa yetu ya Tanzania. Yeye ni mtu mzima. Usiongee kama mtu ambaye huna akili. Usiongee kama mtu ambaye unataka kuongea ili upate hela kula. Ongea kuokoa sanaa yetu ya Tanzania. Unaongea nini sasa? Mkataba kila mtu ana sign. Ukiwa na shida una sign chochote. Unaelewa maana ya shida? Ndio maana alivyojitambua akaamua kwamba nataka nitoke. Sasa kosa ni lipi? Kwa yule anayekuja kuongea vile hana akili. Yaani atumii busara wala akili kwenye maongezi yake anayozungumza. Mtu nimekwambia hivi kwenye 60%. Haya sawa, twende kwenye haki bini haki. Yule alikuwa anachukua 60%, huyu 40. Haya, ametaka kuondoka. Na yule unakuwa anachukua 60%. Unamwomba pesa za nini? Yamekuomba kwenye 60% zake. Aliomba kwenye 60% zake. Basi amrudishie kwenye zile 60% zake, amrudishie pesa.
Sasa turudi katika
Oh, ndio maana nakwambia hivi, yule kuna watu wanadili nao hawana akili, wanampotosha, wanamdanganya. Siku zote ukikaa na watu ambao akili zao ni finyu, hauwezi kuendelea hata siku moja. Mama Levo hayuko sawa kiakili. Mimi naambiaga kila siku, hayuko sawa kiakili. Huwezi kuingilia jambo ambalo wewe halikuhusu. Huwezi. Kwa sababu wewe unasema kwani wakati anapewa yeye mkataba akuusoma. Sasa muangalieni vizuri. Unajua pua likizidi sana muda mwingine hata akili zinazidiwa, badala zikae hapa zinamia kwenye pua, kwa akili zako zinakuwa hazipo tena. Mtu gani unaongea vitu ambavyo havieleweki? Unaropoka ropoka tu ovyo. Huna kitu cha maana cha kuongea hata point tu, yani kusaidia jamii yako. Wewe ni kijana, anaongea vitu gani? Ye kulishwa kuvishwa, sasa nafikiri ndio kila mtu analishwa hivi. Mtu analilia haki yake ya msingi, analilia haki yake kama kijana. Vijana wangapi wanateketea kwa mambo haya hapa? Usimuonee kijana mwenzio sababu mwenyewe kijana. Unafurahia ujinga? Ndio mjue yule akili zake sio, mimi naambia kila siku, yule akili zake sio nzuri. Huwezi kutetea ujinga hata siku moja. Huo ni uonevu, unyanyasaji.
tuangalie na kauli ya Babu Tale kuongelea kwamba kuna baadhi ya watu ambao hawatakiwi kusikilizwa kwa maana kwamba ni wapumbavu. Tuangalie kauli ya Babu Tale.
Yuko sawa. Yuko sawa kwa wale aliowataja mle, yuko sawa. Kasoro mtu mmoja tu angemtoa Mwijaku. Lakini wale wawili yes, kwa sababu Mwijaku anaongea vitu huwa yuko makini anachozungumza.
Kwa nini angemtoa Mwijaku?
Unajua, ogopa mtu anaongea fact. Mwijaku aongei kumfurahisha bosi wake. Bosi wake nani?
Anaonekana kama yuko timu Harmonize au yuko timu Konde.
Hajawahi kuwa timu Harmonize wala hajawahi kuwa timu Konde. Mwijaku ni mtetezi wa wasanii wanaoonewa kama mimi nilivyo. Hana timu, ndio maana unamkuta kwa Alikiba yupo, kwa wasanii wengi utamuona yupo tu Mwijaku, lakini ni mtetezi wa sanaa yetu, anajua sanaa inaelekea wapi.
Na kwa tathmini ambayo aliifanya mwenyewe Mwijaku anasema kwamba yeye amefanya tathmini ya kadi kama amegundua ni mtu ambaye amehusika kwa kiasi kikubwa kuonyesha baadhi ya mastaa akiwemo Harmonize, sio akiwemo mtu kama Harmonize. Tuongelee wewe unadhani ni kweli hili?
Nimekwambia hivi, Mwijaku yani ni mtu ambaye anasaidia sana kuiweka sawa sanaa yetu bila watu kujua. Unajua uongo ulikuwa mwingi sana. Ndio maana mimi nilikuwa mtu wa kwanza kujitokeza, sipendi uongo. Watu walikuwa hawajanielewa, walihisi mimi natafuta labda maisha mengine kupitia kuongea. Mimi sio mwongeaji, watu hawajui mimi huwa sio mwongeaji. Ila sipendi mtu anayemuona, yani sipendi kijana anayemuona kijana mwenzie, sababu mimi mwenyewe kwenye sanaa nilipata shida, tabu nyingi, misukosuko. Kwa hiyo sipendi kumuona mtu anamuonea mwenzie.
Tuongelee wewe kusimama katika upande huu wa kuto kutaka kuona mtu anaonewa. Tunaona sana umebezi upande wa Harmonize Kupinga vile ambavyo labda wewe unahisi pengine labda anaonewa na vitu kama hivyo. Niambie hii inakuathiri vipi katika career yako, kwa sababu wewe pia bado upo katika industry, lakini pia vile vile huyo unayemgombelezea inaonekana kama anabato na upande wa pili. Hii inakuathiri vipi katika career yako kama H Baba na maisha yako kwa ujumla?
Kwenye historia watu hawajui, mimi nimeanza na Alikiba. Kiba wakati anaonewa mimi nilikuwa mstari wa mbele. Mambo yalivyokaa sawa, nikaachana na Kiba nikaja kwa Harmonize. Mimi sipendi mtu anayemuonea mwenzie. Mimi sipendi uonevu. Kwa hiyo watu wasije wakafikiria kwamba eti mimi kwa sababu nafanya muziki siwezi nikazungumza ukweli. Nini maana kuwa kaka kwenye sanaa? Kuna mabradha yetu sisi wametangulia, hawezi kuongea kitu, lakini wajifunze kitu. Lazima uongee kama brother ili madogo wajifunze kitu, kwa sababu nyinyi mmetetea hili game, mmetengeneza hii sanaa kuwa ajira, ili watu sasa hivi tunakula, tunaishi, tunapata maisha mazuri kwa sababu ya yenu nyinyi mabrother. Mkikaa kimya hatazungumza nani? Juzi nimefurahi kumsikia Master J ameongea na akaongea point kubwa sana, akamwambia kumsaidia mtu huo ni msaada. Unapoweka mikataba hiyo ni biashara. Sasa kila siku unasema ulimsaidia, ulimsaidia nini? Na wakati mmefanya biashara. Kwa angalia brother alichozungumza ni point. Ndio maana tunasema hivi, kaka zetu wanatakiwa waongee, sio kuongea kwa nia mbaya, no. Irekebishe jamii. Kuna watu hawaamini hivi vitu. Kuna watu wanahisi H Baba anaongeaga labda ana chuki na mtu mmoja. Mimi sina chuki na mtu yoyote. Na sinaga chuki na mtu yoyote. Mimi na chuki na mtu ambaye anaonea kijana ambaye anaenda kumkatiza ndoto zake.
Pengine
Mimi ndio sipendi hicho.
wewe ni brother na haujabezi upande wowote. Mimi naamini hilo, haupo Konde wala haupo timu yoyote, upo katikati kwa ajili ya kuweka usawa. Niambie jitihada zako pengine labda kati ya hichi kinachoendelea kati ya Harmonize na Diamond, umeshawahi kujaribu labda kwa namna yote kujaribu kumtafuta Nasibu, kukaa naye chini kumueleza kwamba kama mdogo wako, kujaribu kuongea naye
Sasa utakae naye kwenye lipi? Unakaa naye kwenye lipi? Sababu yeye ana management yake, ana watu ambao wanatakiwa wamshauri, wanakula mshahara kwa sababu ya kumshauri. Sasa mimi nitamshauri kitu gani?
kama brother kwenye game?
Siwezi kumshauri kwa sababu kila kitu kiko wazi. Kama anaonea watu, ananyonya watu, kila kitu kiko wazi. Hanstone sikatoka juzi. Tatizo nini? Mbona nyinyi wanahabari hampendi kuongea ukweli? Kuna vitu viko wazi. Mnatakiwa nyinyi ndio mzungumze, sio sisi. Yaani msitegemee msanii ndiye akazungumza kumsema msanii mwenzie. Na nyinyi wanahabari ndio kazi yenu. Acheni utimu. Simamieni kwenye haki kutetea.
Hanstone inasemekana hajatoka.
Nisikilize, teteheni haki na sanaa ya Tanzania.
Baba Levo alituthibitishia kwamba Hanstone hajatoka Wasafi.
Leo mnachokichekea kitakuja kuwarudia wenyewe kwa sababu mnachekea vitu vingi sana. Simamieni kwenye haki bin haki. Sawa, aliyesema Hanstone katoka ni yeye mwenyewe, sio mimi. Leo ukisema yeye tena akasema hajatoka, sasa mnaniambia nini? Na kati aliongea mbele ya waandishi wa habari, Mike karibia
Yeye alisema kwamba amekula loki ndefu.
Loki ndefu unaendaje kuizungumzia pale? Si una akili? Chizi yule. Uenda kumzungumzia bosi wangu amemsainisha yule maisha. Kuna mkataba wa maisha. Sikumnyanyasa kijana. Kumnyima uhuru kijana. Unamsainishaje maisha? Kwa sababu ana shida. Wataka kumkomesha.
Hivi mkataba wa maisha ni kifungo kikubwa sana kwa msanii.
Ule ni utoto. Ndio maana nimekwambia hivi, waache unyanyasaji. Nikikwambia waache unyanyasaji nielewe. Waache kunyanyasa ndoto za kijana. Wamwache kijana kuwa huru. Mkataba hata ukimwekea mtu miaka 5 tosha. Kama alikuwa jitambui, akijitambua aendelee na mambo yake mengine. Kwa maisha ndio nini? Wanataka kumuoa? Tuache utoto. Kwa hiyo wasizungumze vitu ambavyo havipo. Mimi nilichozungumza ni kwamba siwezi kukaa na huyu kumuelezea kuhusu huyu. Ni ngumu sababu yeye alichokifanya anajua. Nimerudi kwenye pointi hii moja. Kama ulikuwa unachukua 60%, leo umemlipisha mtu milioni 600, emrudisha zile 60% zote. Mrudishie yule msanii. Narudia, kama ulichukua 60% ya msanii kwenye 40% na ukaja kumlipisha milioni 600, rudisha zile 60% zote. Ndo haki yako wewe ya kumdai mtu milioni 600. Sasa kama kwenye milioni 10 ulikuwa unachukua milioni 6, mtu anabaki na milioni 4, unakuja tena kumdai milioni 600. Uko sawa? Uko sawa? Mwe mnaangalia hivi vitu, msichekelee kuona kijana mwenzenu anaumia, msichekelee kuona mtu ndoto zake sasa zinakatishwa na mtu, msichekelee. Yeye mbona akukatishwa ndoto zake? Nani kamkatisha ndoto zake? Mbona sisi tulimwacha huru? Mbona kafanya mziki sisi tumemwacha huru? Kasumbuliwa na nani?
Mbona hawaambii nyinyi mameneja wake wa nyuma aliwafanyia nini? Unamjua Papa Misifa nini? Asionee wengine huku, asije kuonea watu huku, aangalie na yeye alifanya nini huku nyuma.
Hebu tuambie kuna nini ambacho kile.
Ndio nakuuliza wewe, kamtafute Papa Misifa ndio mmuulize hayo mambo, mimi yanihusu. Yani wao ndio alishawapa nizi. Lini umeona anasema Papa Misifa zawadi yako ya gari hapo? Kapewa gari ya baba watu. Anahangaika kila siku na maisha yake. Hamjifunzi kitu. Yeye anakuja kuonea wengine huku, yeye huku watu wamemwacha huru tu afanye muziki wake. Nini maana yake? Kijana usimuonee kijana mwenzio, muonyeshe njia apite. Huko mbele hujui maisha, anaweza akaja akakusaidia baadaye. Usitafute beef kwa kila mtu. Haya, umemsainisha hivyo mtu sawa, umechukua 60% zako, ukachukua 40. Anataka kuondoka, unaomba 600. Unasahau kuna asilimia ulikuwa unachukua tena ni nyingi sana kwa msanii, unamnyonya na unamuonea kabisa. Ni uonevu. Yale ambayo tunayakataa sisi kila siku, mameneja kuonea wasanii. Kumbe tena msanii anaenda kuonea tena wasanii wenzie. Inaleta maana. Alafu huyo huyo mtu anaweka backup yake ya watu eti kumsifia eti kwamba hivi akifanya hivi yuko sawa, akifanya hivi yuko sawa. Wanahabari, kweni makini sana. Okoeni vijana. Okoeni vijana. Mnapokaa kimya, endeleeni kukaa kimya. Ila mimi nawaambia, sisi tunasema kwa sababu ya love na nchi yetu. Tunasema sababu ya love kwa sababu ya vijana. Tunaongea kwa sababu tunahitaji kila kijana atimize ndoto zake kwa kile ambacho kama akapata support kupitia mtu, atimize ndoto zake. Usimkatishe kijana kwenye ndoto zake. Sasa nyie mkikaa kimya ndio mnaua. Mnachekelea vitu ambavyo viko wazi, mnachekelea. Viko wazi, mnaviona viko wazi, lakini mnachekelea. Unahisi kabisa nikisema hivi labda fulani mbona atanichukia, na ndio ilivyo. Ukiongea hivi kule huwezi kuingia. Kuna wanahabari wakiongeaga kuhusu wale jamaa huruhusiwi kwenda kule. Sasa mjue kabisa kama mtu leo kawafukuza, amruhusiwi kwenda, mmeenda kufanya nini? Chambueni sasa mambo yake yote. Sikayataka mwenyewe.
Noma sana.
Kwa hiyo msichekelee vitu ambavyo havisaidii, havijengi sanaa yetu, vinabomoa sanaa yetu. Kwa sababu yeye sisi ndo tumemkaribisha, hakuna aliyemkaribisha, sisi ndo tumemkaribisha. Na sisi ndo tumemfungulia mlango, tukafungua tukamwambia haya pita. Mbona tuongei kitu? Mbona sisi hatujanyanyasa watu? Mimi nimesaidia watu wangapi? Wewe unajua nimesaidia watu wangapi?
Wengi sana nafahamu una mkono mkubwa sana H Baba.
Sasa kama na mkono mkubwa, mimi nimesaidia wasanii wengi sana kuliko hata yeye alivyosaidia wasanii. Na sijawahi kumlipisha msanii, na fadhila hailipi kwa pesa mzee baba. Jifunze hicho kitu. Hata yeye mwenyewe anayelipisha watu leo pesa, sisi tuliwahi kumsaidia bila hakutupa hata mia. Asiishi hivyo, usiishi hivyo, yani ishi kwenye haki, kwa sababu wewe kama ni msanii namba moja una pesa, unaonea watu wa nini? Unanyanyasa ili wewe sasa wasanii wenzio. Unatakiwa wewe ndio uwe wa kwanza kuwa na huruma kwa wasanii wenzio. Sasa msanii mwenzio tena unataka umuonee, nini maana yake? Wewe unategemea kitu gani? Afu wewe mwenyewe ndio unakaa, hii sanaa imefikisha mbali, wapi ulikoifikisha? Unajua watu washindwa kuelewa kuna kufikisha sanaa na kujifikisha wewe. Yule kajifikisha yeye, hajafikisha sanaa. Sanaa ipi? Karibu sanaa. Mimi nikwambie. Na kurudia, karibu hii sanaa, karibu.
Kaharibu sana kwa maana ipi?
Leo juma ngapi?
Tayari leo tumeshamka Jumamosi.
Leo juma ngapi?
Jumamosi leo tayari.
Ukizunguka Dar, wasanii wote wako Dar. Zamani ikifika Ijumaa, Jumamosi, Jumapili hakuna msanii ambaye yuko Dar. Kila msanii yupo kwenye kazi zake. Anaingiza kipato na anasaidia familia yake.
Inamaanisha nini yani?
Ndio maana nikakwambia hivi, kaua sanaa. Umeelewa ninachozungumza? Hebu nikuulize kitu. Wanafaidika 80%. Alafu wanakuja kufaidika 1%. Ni sahihi kwenye 1%? Sasa amepandisha sanaa au kaua sanaa? Sisi zamani kila msanii alikuwa anafaidika, kila msanii anafaidika, kila msanii anafanya show, anauza albamu yake, ana maisha yake. Ndio maana uko unasikia hakuna kelele, unasikia wasanii wana love. Si ya mambo tulikuwa hatuna haya mambo. Ya nini? Sasa kama umekuja kwa formula yako hii nzuri, ijenge misingi bora, usiumize watu. Unaumiza watu ili wewe. Inakusaidia nini sasa? Kwa sisi kama mabrother, kazi yetu ni kuzungumza wadogo zetu wanapojikwaa. Tukikaa kimya sisi atazungumza nani? Watu wangejuaje haya maovu yote?
Mimi ningekaa kimya kwa mfano, mimi ningebaki Mwanza. Watu wangejuaje maovu yote? Usiishi kwenye kiki za uongo uongo, mara sijui unaonyesha cheni, mara unaonyesha pete, mambo ya kitoto, mambo ya kizamani. Mashabiki hawataki pete zako, wanataka mziki wako. Toa kazi nzuri, walikupendea mziki, hawajakupendea pete wala cheni. Punguza mbwembwe na mavitu feki hayo. Watu waishaelimika sasa hivi, achana mavitu feki kuonyesha, watu waishaelimika, achana nayo.
H Baba, mbona kama cheni wewe mwenyewe mbona unavaa H Baba cheni sio?
Mjomba, hii feki hii hapa nimevaa mimi feki hii hapa, feki. Na hii hapa.
Kama bei gani hapo shingoni?
Hii anao na yeye na amezivaa mbili. Nakwambia saa zote feki hizi hapa.
Ni kama hiyo kumbe alovaa.
Anazo mbili yeye, lakini nakwambia feki hizi hapa. Hii nimevaa feki.
Kwa maana kwamba wewe umevaa feki, yeye zake zile ni OG.
25,000, 5,000, 30,000. Pete ibuku 31,000.
Ndio.
Kwa hiyo yeye pale zile pete zote kavaa ni shilingi 4,000 au 5,000, kama ni vidole vitano, 5,000. Hata kudanganya tu nini?
Sasa mbona ametokea mzigo mrefu sana?
Ndio maisha yake, ndio maisha yake, anaishi kwenye uongo. Anafikiri pete ndo zinaimba. Aziruhusu basi pete ziimbe. Aruhusu cheni ziimbe basi. Watu hawajakupendea cheni, hawajakupendea pete. Watu wamekupenda wewe kwenye mziki wako. Mashabiki hawataki vitu vyako, wanataka mziki mzuri. Toa kazi nzuri. Pete zinaimba. Aziambie sasa ziimbe.
H Baba baba. Bana, naitwa H Baba, moja kati ya watu ambao usisahau kwamba leo wanakamilisha ile safu nzito kabisa ambayo inakwenda kukiwasha kule Nangwanda ndani ya Mtwara. Uso bana, mimi pia Mswazi nipo katika hii safari ndugu yako Sharpshooter, nimevaa kibaharia hivi na kibegi changu fulani hivi. Hapa si fresh.
Kabisa. Kama unapaa vile, si unajua safari safarini.
Au sio?
Hii ndio Konde Gang for everybody. Yaani hapa ni raha tupu.
Noma sana.
Mtwara moja. Wewe unasemaje kwani?
Asho.
Global.
Pembeni pale namuona Cheed yuko pale. Tugeukie kidogo Cheed pale. Kidogo tu hapo hapo. Sharpshooter Hussein. Bana, vipi ndugu yangu?
Poa sana kwaje?
Tuko sawa?
Tuko sawa kabisa.
Cheed unanenepa siku hizi ndugu yangu. Wallahi hamna mtu mwembamba jamani, hakuna.
Nilikuwa mwembamba sana.
Kaka ulikuwa mwembamba kia Mungu kama mimi unajua kipindi hicho. Sasa hivi nakuona shavu kubwa.
Mungu ana bless you bro.
Rangi pia imekuja.
Yeah, Mungu anasaidia.
Niambie utofauti wa Cheed ambaye wa miaka 5 nyuma na Cheed wa sasa hivi, niambie.
Cheed wa miaka 5 nyuma ni Cheed ambaye kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa sivijui, lakini nashukuru Mungu so far kuna baadhi ya vitu nimevijua, so huyo ndio Cheed mpya na material mapya na vitu vingi ambavyo nimejifunza, so nashukuru Mungu sana. Yeah.
Sasa tunaelekea Nangwanda huko Mtwara huko.
Yeah.
Tumejipangaje kwa ajili ya kuwaonesha wana Mtwara kwamba bwana sisi sio wale ambao tulikuja kipindi kile?
Bwana Mtwara kuchee, yani nimejipanga sana, natoa hapa burudani so kifani, so nafurahi sana kumsupport ndugu yangu Ibraah, mwanafamilia mwenzangu, so yani nina furaha kubwa sana kufika Mtwara, na nafikiri itakuwa ni mara yangu ya kwanza kama sikosei. Yeah.
Sasa.
Yeah.
Okay, niambie kuhusiana na changamoto ambayo sasa hivi ipo. Unajua watu kila siku wanaachia kazi, lakini pia ni moja kati ya watu ambao pia hawalali. Mizigo yako tunaiona kila siku kwenye platform tofauti tofauti. Nieleze changamoto sasa hivi kuachia ngoma kwenye kipindi ambacho kina mvurugano kwanza wa maskendo katika mitandao ya kijamii, lakini pia vile vile kazi nyingi sana zinatoka. Changamoto iko wapi?
Changamoto ni kwamba watu wakubwa wanakuja na ukubwa wao, unaona, lakini unapotoa kazi, unatoa kazi, lakini pia kitu kikubwa ambacho unatakiwa kufanya ni kumwomba Mungu sana na kusapoti kazi yako pia na kuomba sana mashabiki zako kusapoti, basi kila kitu kinakuwa kwa uwezo wa Mungu. Yeah.
Kuna mtu mmoja nilimsikia akisema kwamba bwana hizi mambo hizi za Diamond na Harmonize zinachangia hata ngoma zingine za baadhi ya wasanii kuto kusikika. Wewe unadhani ni ukweli kabisa hizi story ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii hizi battle to battle baina Harmonize na Diamond, ambaye pia Harmonize ni bosi wako pia upande mwingine? Tumchukulie sasa kama msanii mwenzako. Unahisi kwako inapunguza spidi ya usogeaji wa kazi zako?
Haipunguzi kwa sababu mi na pati yangu, unanielewa? Kinachotokea ni vile vitu kama hivyo vikitokea watu wanakuwa wanavitizama sana, lakini pia vile vile wakimaliza kuvitizama basi wanarudi kwenye platform wanasikiza mziki mzuri, basi hivyo, hicho ndio kitu ambacho nafahamu zaidi. Yeah.
Kuna watu wamehoji sana bwana, inakuwaje Cheed na Killy hawajahusika katika albamu ya High School? Hebu waambie leo bwana, sababu ilikuwa labda ni hii.
Unajua Harmonize kwanza ana nyimbo nyingi sana. Mimi naamini bado nafasi ipo, tena ipo kubwa sana, kwa sababu vipo vitu ambavyo tumevifanya, yeah, sijajua vitatoka lini, Lakini naweza kusema haviko pia mbali kwa sababu ni subira tu. Hatujakuwepo kwenye hii album, lakini kwa sababu tulikuta, unajua kuna vitu ambavyo vilikuwa tayari vimeshafanywa, lakini pia unaweza kujiuliza mbona mtu fulani au kama Anjella mbona yupo na vitu kama hivyo, lakini kuna baadhi ya nyimbo nasikia kabisa hii nyimbo mtu fulani ana benefit akifanya basi unaona. Lakini panapo majaliwa mashabiki zangu wataona kazi sio moja, zipo nyingi ambazo kufanya na Harmonize, so watu wakae tayari. Yeah.
Lolote kwa niaba ya wafuasi wa Cheed kama Cheed, lolote lile.
Bana, mimi bana, mashabiki zangu kwanza, mimi nasema mashabiki zangu ndugu zangu, so mashabiki zangu nawapenda sana, wananisupport. Support yao ni kubwa sana. Mimi napenda kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwao na Mungu awabariki sana. Yeah.
Na bwana fresh, bado safari inazidi kusogelea sogelea, ni mishale inazidi kusogelea, mishale ya safari. Ngoja nimwache Cheed endelee zake kula good time. Mimi bado naendelea kukuletea kile ambacho kinajiri katika mjengo huu wa Konde Gang HQ kabla tujatoa mguu wetu hapa kuelekea kusini mwa Tanzania, Mtwara.